Okay, ni time poa kabisa na karibu tena kuweza kupata zile taarifa zote ambazo zina trendi ndani pamoja na nje ya nchi, ziwe ni za kiburudani au vipi eh? Sasa moja kati ya story kubwa ambayo niko nayo siku ya leo of course ni kuhusiana na tuzo za muziki za Afrima ambazo zinajumuisha wasanii wote wa Afrika ambao wanafanya vizuri kupitia muziki ambao wanaofanya au vipi eh? Sasa majina yametoka, majina ya Afrima wametoa majina ya wasanii ambao watakaokuwa wanapatikana kwenye tuzo za mwaka huu 2021 au vipi? Na of course majina mbalimbali tayari yamekwisha toka, na kwa wasanii ambao wamekwisha tajwa kwenye hayo majina ni wasanii tofauti tofauti kutoka barani Afrika au vipi? Tanzania of course tunawakilishwa na wasanii mbalimbali ambao wamekuwa nominated kupitia kwenye vipengele tofauti tofauti vya tuzo hizo za Afrima ambazo zinatolewa pale nchini Marekani mwaka huu huu 2021, si ndio eh? Sasa baadhi ya wasanii ambao wamekwisha tajwa kwenye vipengele tofauti tofauti ni pamoja na msanii Zuchu kutoka Record Label WCB Wasafi ambaye yuko kwenye vipengele viwili, na kipengele kimoja kikiwa ni Afrima Video of the Year ambapo anachuana na wasanii kama Taisi, anachuana na msanii kama Taini kutoka nchini Nigeria, anachuana na Rayvanny kutoka Tanzania, pia anachuana na Rema, lakini pia anachuana na Wizkid kutoka nchini Nigeria, si ndio? Sasa hapo tumekwisha mpata Zuchu pamoja na Rayvanny ambapo pia wapo kwenye kipengele kimoja cha Video of the Year. Lakini pia kuna msanii kama Diamondplatnumz ambaye anachuana kwenye kipengele cha Best Male East Africa ambapo yupo na msanii mwenzie Alikiba pia kutoka Tanzania, kuna msanii Eddy Kenzo kutoka Uganda, lakini pia kuna The Band kutoka Rwanda, Khaligraph Jones kutoka Kenya, Gildo Kassa kutoka Ethiopia, lakini pia yuko Otile Brown kutoka Kenya pamoja na Rwanda wanaye Meddy au vipi? Tunaye msanii kama Rayvanny as I told you kwenye Video of the Year, tunaye Zuchu as I told you, lakini pia kuna producer Kimambo kutoka Tanzania, pia kunaye P Prime kutoka Nigeria, S2 Keys One More Time kutoka Tanzania, Salatiel kutoka Cameroon, London kutoka nchini Nigeria, Jazzy Q kutoka South Africa, Rich Mensa kutoka Ghana pamoja na DJ Mapolisa. Best African Dancer tunaye Angel Nyigu of course ambaye atakayechuana na Poco Lee kutoka nchini Nigeria, Henry Le Sheriff kutoka Cameroon, La Petite Zota kutoka Ivory Coast, Masaka Kids Africana kutoka Uganda, Cyro Chips kutoka Nigeria, Soweto is Finest kutoka South Africa, lakini Incredible Ziggy kutoka Ghana watakuwepo hapo wakipambana na Angel Nyigu. Best Female Rap Act yuko Rosa Ree kutoka Tanzania ambaye atakayekuwa anapatikana amini atakayekuwa anachuana na msanii kama Nadia Nakai kutoka South Africa, Sampa the Great kutoka Zambia, of course atakuwepo Bombshell Grenade kutoka Zambia, Askia kutoka Cameroon, Eno Baron kutoka Ghana, Muthon Drama Queen kutoka Kenya, lakini pia atakuwepo MS Banks kutoka Nigeria. Video director atakuwepo ni director Ken anatuwakilisha akiwa anachuana na D director Nkegi Stephens kutoka Cameroon, Dexter Torres kutoka Kenya, DG Omori ama TG Omori kutoka Nigeria, David Duncan kutoka Ghana, Sasha Vybz kutoka Uganda, Dami Twitch kutoka Nigeria pamoja na Offenset Mwase kutoka South Africa. Artist of the Year tunawakilishwa na Diamondplatnumz ambaye atakayekuwa anachuana na msanii kama Burna Boy kutoka Nigeria, Fally Ipupa kutoka Congo, Wizkid kutoka Nigeria, Aya Nakamura kutoka Mali na France, lakini pia Eli Great Toto kutoka Morocco, Taisi kutoka Cameroon pamoja na Jaju kutoka Congo. Best Newcomer tunawakilishwa na Mario. Of course, Yao Tog atakuwa anachuana na Mario kutoka Ghana, Ruja kutoka Nigeria, Black Sherif kutoka Ghana, Ayra Starr kutoka Nigeria, Kamo Mphela kutoka South Africa, and V the Storyteller kutoka Kenya pamoja na Busta 929 kutoka South Africa. Best Male East Africa, of course, as I told you, kuna Diamond ambaye anatuwakilisha pamoja na Ali wakichuana na wasanii kama Khaligraph Jones, Gildo Kassa, Otile Brown, Meddy pamoja na Eddy Kenzo. Best Live Act Tunawakilishwa na Diamond Platnumz one more time akiwa anachuana na Mr Flavour kutoka Nigeria, Sauti Sol kutoka Kenya, Stonebwoy kutoka Ghana, Yemi Alade kutoka Nigeria, Burna Boy kutoka Nigeria, Fally Ipupa kutoka Congo pamoja na Vocalist kutoka South Africa. So hivyo ni vipengele ambavyo vimetajwa kupitia tuzo za Afrima mwaka huu, mwaka 2021, si ndio? Sasa unafikiri ni nani ambaye atakayeshinda kutokana na vipengele hivyo? Kuna Diamond Platnumz, kuna Marioo, kuna Alikiba, kuna Ray V, Vanny Boy. Wasanii wanne ambao wanatuwakilisha pamoja na Rosa Ree, Angel Nyigu, S2 Keys, Director Ken pamoja na Kimambo. Hao ni Watanzania pekee ambao wanatuwakilisha sisi kupitia kwenye hizi tuzo za Afrima mwaka 2021. Before sijasahau kwenye best male, I mean best female East Africa, sio Zuchu peke yake. Pia Zuchu atakuwa anatuwakilisha pamoja na Nandy kutoka Tanzania, au vipi? Wakiwa wanachuana na Nadia Mukami kutoka Kenya, Vinka kutoka Uganda, Sheebah Karungi kutoka Uganda, Nikita Kering kutoka Kenya pamoja na Tanasha Donna kutoka Kenya na Norris Butera. Of course hawa ndio wasanii ambao watakaokuwa wanachuana kwenye hivyo vipengele. So Zuchu yuko kwenye vipengele viwili kwenye Video of the Year pamoja na Best Female East Africa, Nandy akiwa anatuwakilisha kwenye kipengele kimoja cha Best Female East Africa, Diamond Platnumz akiwa anatuwakilisha kwenye vipengele zaidi ya vipengele vinne pamoja na Rayvanny. Alikiba pia naye atakuwa anatuwakilisha pale. Tunawakilishwa pia na Director Kenny, Rayvanny, Marioo pamoja na Angel Nyigu pamoja na Kimambo, au vipi? Sasa swali kubwa lilikuwa ni pale ambapo watu hawajamuona mwakilishi yoyote kutoka kwenye record label ya Konde Music Worldwide, kwa sababu hapa tumemuona wasanii kutoka record label mbili tofauti, ambapo ni Kings Music ikiwakilishwa na Alikiba, lakini pia Diamond Platnumz akiwa na WCB, ambapo kuna Rayvanny pamoja na Zuchu. So watu wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinachoendelea, mbona Harmonize hayupo kwenye kipengele hata kimoja, yeye pamoja na wasanii wake, na watu wengi wamekuwa wakimuunganisha pamoja na Ibra. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Hawajatoa ngoma kali wakati Tanzania walikuwa wanafanya vizuri, ama ni kitu gani ambacho kimetokea hapo mpaka Harmonize pamoja na Ibra hawapo kwenye hiyo list ya wasanii ambao wanawania tuzo za Afrima? Hii ni kwa mara ya tatu kama sio ya nne kwa Harmonize kuto kushiriki kwenye tuzo kubwa kama Afrima, kwenye tuzo kubwa kama Sound City, kwenye tuzo kubwa kama kwenye tuzo kubwa tofauti tofauti. Mara ya mwisho tulimuona alikuwa kwenye tuzo za MTV Base ambazo zilihailishwa mwaka huu, mwaka jana, yes, ilikuwa ni mwaka jana. So kitu gani ambacho kimetokea hapo? Hebu tuachie comment yako chini video kwenye uwanja wa comment section, then utuambie wewe unahisi ni kwa nini Harmonize pamoja na crew yake yote ya Konde Gang haijakuwa nominated kwenye kipengele hata kimoja. For this and much more, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Thanks for your time.